Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Katika kesi hii ambayo inasikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, leo hii upande wa jamhuri ulimleta shahidi wa 11 kwa ajili ya kuja kuendelea kutoa ushahidi wake. Na shahidi huyu anafahamika kwa jina la Shabani Abdalla Hemed ambaye ni afisa uchunguzi wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU. Anaeleza kwamba yeye siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 alipewa taarifa na kiongozi wake wa kazi anayefahamika kwa jina la Isdori Kayanda ambaye alimtaka kwenda katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha kuongeza nguvu ya uchunguzi katika tuhuma zinazomkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake. Anaeleza kwamba siku ya tarehe 20 alifunga safari na kufika mkoani Kilimanjaro na kuripoti katika makao makuu ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa katika mkoa wa Kilimanjaro, na uchunguzi ukaanza mara moja, na uchunguzi huo pia ukamfanya kufika mkoani Arusha kwa ajili ya kuendeleza kufanya uchunguzi huo. Na anaeleza kwamba tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2021 taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa mkoani Arusha ulipokea jalada la malalamiko ya Francis Mroso kutokea polisi likieleza kwamba amechukuliwa kiasi cha fedha milioni 90 na Sabaya pamoja na vijana wake. Baada ya kukamilisha uchunguzi huo, anaeleza kwamba alipeleka taarifa hizo kwa bosi wake ambaye alieleza kwamba atawasiliana na Lengai Ole Sabaya na kumtaka Lengai Ole Sabaya ajisalimishe kwenye kituo chochote cha taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini iliyopo karibu naye, lakini akashindwa kufanya hivyo, ambapo tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 msako mkali ukafanyika maeneo ya Dar es Salaam ili kumkamata. Na anaeleza kwamba eneo la kwanza ambalo walifika ilikuwa ni GM Hotel Estate ambalo liko maeneo ya Kidimbwi, ambapo walipofika hapo walimkuta ameondoka na wakapata ushahidi kwamba alikuwepo hapo kwa sababu kulikuwa kuna miamala ambayo walifanya kwa njia ya simu kupitia simu ya Lengai Ole Sabaya na Enoki Togolani ya kulipa bili walizokuwa wakizitumia katika hoteli hiyo, na kueleza kwamba kuna deni la shilingi 36,000 ambalo walikuwa bado hawajalilipa. Baada ya kutoka hapo wakaenda moja kwa moja maeneo ya Kigamboni, sehemu inayofahamika kwa jina la Oasis Estate Apartment, ambapo wanaeleza kwamba walifika katika jengo hilo na kuingia ndani. Baada ya kufika katika jengo hilo, wanaeleza kwamba kwenye floor ya pili walifungua chumba cha kwanza ambapo waliwakuta vijana wanne ambao wapo katika kesi hii, lakini chumba kinachofuatia wakamkuta Lengai Ole Sabaya akiwa na msichana ambaye wanaeleza kwamba alikuwa anafahamika kwa jina la Jessica Thomas. Baada hapo wakawaaresti, yani wakaweka chini ya ulinzi na kuwaeleza kwamba wateremke chini. Baada ya kuteremka chini, shahidi huyu anaeleza kwamba waliwapekua maungoni na wakamkuta Lengai Ole Sabaya akiwa na bastola aina ya Goloka 47 ikiwa na risasi 21 pamoja na magazini mbili. Kitu kingine ambacho walikijaza kwenye siza, karatasi maalum ya uchunguzi, wanaeleza kwamba hiyo bastola ambayo ilikuwa ina risasi 21 na magazini mbili, lakini kulikuwa kuna iPad ambayo hakutaja kampuni yake, na akaeleza pia kulikuwa kuna simu zaidi ya 11, huku akieleza pia gari aina ya VX ambayo anaeleza mmiliki wake ni Lengai Ole Sabaya kutokana na uchunguzi ambao wao waliufanya. Baada ya hapo anaeleza kwamba aliwakamata watuhumiwa wote na kuelekea nao katika ofisi zao zilizoko maeneo ya Upanga. Baada ya kumaliza kutoa ushahidi huo, ukafuatia kipengele cha cross examination ambapo mawakili upande wa utetezi wakiongozwa na Moses Mauna aliweza kumuuliza shahidi huyo maswali. Moses Mauna akamuuliza pale Kidimbwi alipoelezea hiyo hoteli ya GM Home Estate, je, kuna ushahidi gani kama Lengai Ole Sabaya alikuwepo eneo hilo? Akaeleza kwamba kuna hayo malipo ambayo yalifanyika kwa njia ya simu kwa kutumia namba ya Lengai Ole Sabaya pamoja na Enoki Togolani. Baada ya kueleza hivyo, shahidi huyo akamweleza kwamba ulieleza hapa kwamba kulikuwa kuna deni 36,000 ambalo lilikuwa halijalipwa. Je, ulionyeshwa bili hiyo na umekuja nayo hapa mahakamani? Shahidi huyo akajibu kwamba hakuja nayo mahakamani. Na alipoulizwa ushahidi mwingine unaothibitisha kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa pale, akaeleza kwamba kulikuwa kuna gari ambayo aliiona ikitoka aina ya VX ambayo ilikuwa pia imesajiliwa kwenye kitabu cha hoteli hiyo au cha eneo hilo. Je, una kadi ya gari hiyo ambayo inathibitisha kwamba Lengai Ole Sabaya ni mmiliki wa gari hiyo? Shahidi huyo akajibu kwamba hana. Na alipoulizwa kwamba kama kuna risiti zozote zinazothibitisha kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa akilipa bili kama ambavyo alieleza kwenye eneo hilo, shahidi huyo akajibu kwamba hakuna risiti hizo. Na alipoulizwa je, mhudumu au alikuwa anawahudumia kina Lengai Ole Sabaya kama hakutoa risiti, ni kwa nini yeye kama afisa anayepambana na uhujumu uchumi kutoka TAKUKURU alishindwa kumkamata Mhudumu huyu au mtu huyu aliyekuwa akitoa huduma hizo kwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake. Shahidi huyo akajibu kwamba siku hiyo yeye kilichompeleka pale kilikuwa ni kumkamata Lengai Ole Sabaya na sio kufuatilia masuala ya kutoa risiti ama kutokutoa risiti. Na alipoulizwa kama alikuwa na search warrant ya kwenda kumkamata Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, shahidi huyo akajibu kwamba hakuwa nayo na haikuwa muhimu yeye kuwa nayo ili akafanye zoezi hilo. Na alipoulizwa kama alikuwa na kibali cha maandishi ambacho alipewa kwa ajili ya kwenda kufanya jukumu hilo, akajibu kwamba pia hakuwa na kibali hicho. Na alipoulizwa na wakili Mauna kama DPP alimpa ruhusa ya kufanya uchunguzi juu ya shauri hilo, shahidi huyo alijibu kwamba hakukuwa na ruhusa yoyote aliyopewa na DPP na haikumlazimu yeye kupata ruhusa hiyo ili afanye uchunguzi huo. Ikafuatia zamu ya wakili wa pili Fedor Gomela ambaye pia aliuliza maswali machache. Miongoni mwa maswali aliyouliza, alimuuliza shahidi huyo ni mara ngapi amewahi kufanya uchunguzi au upekuzi ambao ulikuwa unaumiza watu. Shahidi huyo akajibu kwamba hakuna aina hiyo ya uchunguzi na hakuwahi kufanya uchunguzi unaoumiza watu. Na akaulizwa kwamba tarehe 27 hiyo ya mwezi wa 5 mwaka 2021 wakati anamkamata Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, anaeleza kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwepo miongoni mwa watu ambao aliwakamata naye ambaye ni Jessica Thomas. Je, kulikuwepo kuna afisa yeyote mwanamke au askari wa kike ambaye alimpekua Jessica maungoni kama alivyoeleza kwamba watuhumiwa hao waliwapekua maungoni? Shahidi huyu alijibu kwamba yeye siku ya tukio aliwapekua maungoni watuhumiwa wote isipokuwa mtuhumiwa mmoja ambaye alimueleza, na akaeleza kwamba mtuhumiwa huyo ni Jessica, na kama yuko mahakamani anaweza akaeleza ukweli wa hicho ambaye yeye anakisema kwa maana ya kuthibitisha kile ambacho anakizungumza. Ukawa ndo mwisho wa baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa leo hii na mawakili hawa upande wa utetezi kwa siku ya leo, na kesi hii imeahirishwa hadi siku ya kesho ambapo shahidi huyu ataendelea kutoa ushahidi wake kwenye kipengele hichi hichi cha cross examination kujibu maswali ya mawakili waliobakia, lakini pia muda ukiwa unaruhusu, siku ya kesho pia atafanyiwa re-examination kwa maana kuboresha sehemu ambazo zimetikiswa au zimedodoswa na mawakili hawa upande wa utetezi. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba _Babas. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Korumba_Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Tufuatilie huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha. Ni kuage tena, nyuma kamera ni Tumaini Swai alisimamia ubora wa sauti na picha hii vizuri. Kwa heri.